Katika utaratibu tu wa kawaida, kama vile mimi ambavyo nitakuwa sipo hapa Kilimanjaro, anaweza akaja mkuu wa mkoa wa Tanga au mkuu wa mkoa wa Arusha kukaimu, kwa sababu sisi tuko kwenye kanda moja.
Mm. Mm. Yeah, okay.
Ndio.
Na maelekezo ya kukaimu kwako yatadumu Arusha kwa kipindi gani?
Kwa siku zile ambazo mheshimiwa mkuu wa mkoa ameomba, ama wiki mbili au yaani kadri alivyokuwa ameomba kwenye barua.
Okay.
Ndio.
Kuwa mkuu mkoa yeye mwenyeji ndio huwa anapendekeza fulani aje aniwakilishe hapa, ama ofisi yake inapendekeza au inakuwa?
Nasema hivi utaratibu nimekupa kwamba mimi mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro nikitaka kwenda likizo namwandikia mheshimiwa rais,
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
kwa hiyo namwandikia mheshimiwa waziri kwamba naomba likizo ya mwaka kuanzia tarehe hii mpaka tarehe hii, basi hapo nitakuwa nimemaliza. Kwa hiyo yeye ndio anaamua nani sasa.
Okay.
Anasema hivi, mimi nimepewa, kwani kuna shida gani?
Mm.
Maana nataka kujua shida yako.
Yaani shida yangu ni watu tu wanataka wapate ufafanuzi kwamba kukaimu ni swala la.
Nasema hivi, inaweza kuwa kwa dharura, inaweza kuwa likizo ya kawaida, haya yote yapo, na mkoa hauwezi kukaa bila ya mtu ambaye ataweza kutoa maamuzi.
Mm. Okay. Na ni busara unapokaimu kuwasiliana na yule mwenye mkoa husika kwamba bwana unaendeleaje huko uliko?
Kwa nini tusiwasiliane?
Mara ya mwisho unazungumza naye anaendeleaje?
Katikati na mimi pia nilikuwa sipo.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu nilikuwa sipo. Kwa hiyo mimi niliongea naye wakati anaondoka anakwenda Dar es Salaam.
Mm.
Maka labda unisaidie wewe, labda una kitu umekisikia, mimi sijasikia.
Of course kwenye mitandao ya kijamii wanadai kwamba mheshimiwa anaumwa ambaye umekaimu nafasi yake, lakini hakuna taarifa yoyote inayothibitisha hilo.
Ya, sasa mimi nilikuwa nasema kuumwa si binadamu bwana. Kuumwa binadamu. Hata mimi sasa hivi nikwambie mkono wangu wa kulia huu unaniuma vibaya sana. Kawaida brother.
Changamoto kuumwa kwake ndio kumeleta taharuki kwamba kuna tetesi kwamba amewekewa sumu.
Sasa hiyo siwezi kujibu bwana kwa sababu sina uhakika.
Okay.
Sina uhakika kabisa. Kwa hiyo huko wala sitaki niende kwa sababu sina uhakika.
Mm.
Na unajua ukishasema hivyo inabidi wewe show na nini.
Mm.
Sasa mimi hiyo sina. Mimi najua tu kwamba aliomba hizo ruhusa basi, na mimi nikapewa hiyo barua, lakini na mimi nitajitahidi, sababu tunazungumza, nitajitahidi kuongea naye.
Na wewe unampata kawaida tu, yani kwamba ukihitaji kuwasiliana naye inakuwa rahisi.
Mbona tunazungumza tu.
Okay. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano wako.
Asante.